الحمد لله، الحمد لله القائل: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله بل أحياء عند ربهم يرزقون. ثم الصلاة بعد والسلام على سيدنا محمد القائل: وأنا من الحسين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ni siku ya Hussein ibn Ali ibn Abi, kipenzi mjukuu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunapokumbuka maktal Hussein, kuuawa kwa mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhulman wa udwanan, dhulma na uadui wa wazi juu ya haki ambayo aliyokuwa akiipigania Imam Hussein katika jamii. Imam Hussein alilelewa katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Hussein ni katika vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunashuhudia alivyopigania haki, alivyotetea utu na ubinadamu katika ulimwengu, na athari zake zinaendelea mpaka leo, kwamba Imam Hussein athar za kutetea haki za kibinadamu yeye ni msingi aliyoupokea kutoka kwa babu yake Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam. Kuua nafsi ya Hussein ilikuwa ni dhulma, na Mwenyezi Mungu anasema wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuuawa kwake isipokuwa kwa haki. Hussein hakuuawa kwa haki, aliuawa kwa dhulma na uadui. Sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ambayo inajumuisha viongozi wa dini mbalimbali na watu wa mila na wa madhehebu yote, tunaungana katika huzuni hii kubwa pamoja na ndugu zetu wa Koja Shia Ithna Asharia kuonyesha huzuni yetu kwa matendo ya dhulma ambayo yaliyofanywa dhidi ya Imam Hussein bin Ali pamoja na aliyoambatana nao pale katika ardhu dhati kadbin wa bala. Ni mambo mengi yaliyopatikana, ni mambo mengi yaliyotokea. Tunaungana katika huzuni hii, tushikamane na Imam Ali ibn Abi Talib, tushikamane na Imam Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, tushikamane na Muhammad ibn Abdullah Rasulullah alayhi salatu wassalam. Kwa uchache wa haya, tupeleke salamu kwa kila adui wa Imam Hussein, kwa kila adui wa kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam,